Amangana Agomo Goroba Mulimola Musoma Mara Geita. Habari Tanzania ni ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC, na hiki ni kikosi cha wenyeji Biashara United Mara Geita Gold, kikosi ambacho kinakwenda kuanza leo. Langoni yupo Khomeini Abubakar kama kawaida. Vivie Bahati, kocha zamani wa Azam Football Club akiwa msaidizi kule. Huyu hapa ni Fred Felix Minziro, kata ya Baba Isaya Fred Minziro, kocha mkuu ameachana na hii timu. Saa yake mwamuzi wa mchezo huu akiruhusu mtarange huu kwanza. Karibu sana kwa mara nyingine katika dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Mpole gonga ukuta ule, anakwenda chini mchezaji wa Biashara United Mara ili kuweza kutoa msaada kwa Christian Ziga ambaye ameanza leo. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo. Ameinua mpira mrefu juu kucheza heda ile Adi Msale, lakini amecheza na Khomeini Abubakari, anakwenda kurusha Nasibu Mpapi moja kwa moja ndani ya box huku Opare ameisindikiza na kichwa. Yuko chini mchezaji wa Geita Gold, mwamuzi anasema wekeni hapo, foul imefanyika, waanzishe Geita Gold. Bank of Commerce NBC. Vivie Bahati kocha, imemkuta mtu Baron ni Collins ameingiza ndani huku, weka shuti lile, bado nafasi inaendelea kutengenezwa, lakini wako salama. Mwashinga anaingiza ndani ya box huku, lakini anakaa imara. Ni Adi Yumsale. Nasib ameshaanzisha kona hii hapa. Nasib pambanisha ndani ya box huku, lakini inakamatwa na Khomeini Abubakari. Mpira wanao Geita Gold, watapata tobo. Ditram Nchimbi. Nchimbi analeta ndani ya box huku, moja kwa moja inakamatwa na James Setuba. Ni Hassan Ramadhan wanaorudisha mpira huko kwenye umiliki wa Biashara. Collins Opare, ni goal kick. Collins Opare, mpira hujatulia sana, una kasi kubwa. Ibrahimu Ndunguli anaipambanisha ndani ya boksi kule, lakini hakuna mtu, unakamatwa mpira ule na Khomeini Abubakari kama ni kwa majaribio. Boniface Maganga ameinua mpira mzuri ndani ya boksi huku, cheza heda ile, lakini inakwenda nje, ni goal kick. Ditram Nchimbi, Dit Adrian Nchimbi ingiza cross ndani huku, lakini anakaa vizuri Salum Kipaga na anakwenda kuiongeza mwendo. Ni kazi sio nyepesi sana Khomeini Abubakari. Christian Ziga shachia mpira huu, Upare imekuwa ni ngumu sana ile. Adi Yumsale mpira mrefu juu ameutanguliza huku ni kwa Juma Mahadhi, mbele ya Boniface Maganga amepita. Juma Mahadhi yuko ndani ya box. Mahadhi, Juma Mahadhi amekwenda nayo sana, ameshindwa kutoa cross. Mahadhi angekuwa na jicho la malaika, aliondoka hapa, alimshinda Boniface Maganga akaingia mpaka ndani kule, walienda kusaidiana. Salum Kipaga ameanza mbali sana hii. Salum Kipaga amechop kuingiza ndani ya box kule. Christian Ziga control imekuwa si nzuri. Dakika 10 tu zimesalia kwenda first half. Ni Collins Opare. Collins Opare amechapa kofi na kutua mikononi mwa Khomeini Abubakari. Baron Okech kosea mipango ile ya Hassan Ramadhan, amehaki mchongo tanguliziwa Hassan Ramadhan, lakini mpira umekuwa ni mgumu kwake. Ofen Chikola, Hassan Ramadhani ameweka juu kule, nafasi pengine anaweka shuti lile, lakini inakuwa ni goal kick. Anainua mikono kuuliza vipi huko. Ofen Chikola jaza mpira ndani ya box. Oh, inakamatwa na James Setuba. Wakati mpira unaondoka alikuwa anamzuia zuia mlinda lango James Setuba. Ni Ambrose huyu ameacha kwa Christian Ziga, tanguliza ndani kule, nane ipate, anaipata Khomeini Abubakari. Biashara United Mara dhidi ya Geita Gold. Chikola anamimina cross ndani ya box huku George Mpole ashachia hii hapa. Hassan Ramadhan, ilikuwa setup nzuri sana ilifanyika.
Lakini vipimo vilikataa. Christian Ziga. Christian Ziga. Christian Ziga anaipambanisha cross ndani ya box huku, nani ataicheza kwenda nje mpira ule? Mwamuzi anasema ni kona. Ile ishara aliyoiweka haimaanishi kuwa ni kona, inamaanisha ni goal kick kwenye umiliki wa Biashara. Ambrose Sawio ameitanguliza na kataliwa isifike kwa mlengwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Karume mkoani Mara, Musoma hapa. First half, Biashara United 0 Geita Gold 0. Mimi ni Mwakalobo, karibu sana katika dakika 45 nyingine za kipindi cha pili ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Ameshaingizwa ndani ya box huku Mpapi amefika, piga tik-tak, lakini inakuwa ni goal kick. Itakuwa vipi? Christian Ziga ameingiza ndani huku, lakini wamekataa Geita Gold. Katio fourth official toa maelekezo hapa na pale kidogo. Kukosekana kwa Daniel Rubeni Lianga kunadhihirika. Ingedhania kwamba ingekuwa na tension namna hii. Yuko chini mchezaji wa Geita Gold na kadi ya njano inatoka. Haya, anaijaza ndani kule. Sam Ramadhani amemwachia mpira, umerudi kwenye umiliki wa Biashara. Collins Opare anaipambanisha juu kumtafuta Christian Ziga, lakini inakuwa ni offside. Christian Ziga alikuwa ameshajenga kibanda na imefika kwa mlengwa. Mahadhi ameshaiseti pembeni, huko ni kwa Jonathan Mwaibindi. Ingiza ndani cross hapa, nafasi kwa Geita Gold. Watafanya nini? Wamesaidia ulinzi, amekwenda kuiondoa. Amepotea mali iko kwa Geita Gold. Juma Mahadhi mchekecha mtu na anainua pasi nzuri sana kumtafuta Ditram Nchimbi, lakini yuko pale James Setuba. Anautuma tena mpira huku akapambane na alizao. Christian Ziga anaipambanisha ndani ya box. Collins! Ni goal kick. Ameinua mpira mzuri sana juu kuu, utakuwa na faida. Haya, tafanya nini hapa? Ingiza ndani George Mpole, lakini inashindikana kupita. Ameachiwa mtu hapa Geoffrey Manyasi. Haya, Hassan Ramadhani amezidiwa nguvu, hata hivyo mwamuzi anasema ni foul imefanyika. Haya, piga mpira mrefu, bado iko ni kwa 18. Hata hivyo Jonathan Mwaibindi analazimisha ndani huku na wanaiondosha Biashara United Mara. Christian Ziga ameshaanzisha haraka haraka kwa Ambrose Awio. Awio anaingiza ndani ya box, nafasi huku, lakini Collins Opare hajafanya kazi kwa kiwango ambacho kingekuwa. Nasibu Mpapi shaijaza ndani huku kwenda kugongwa mlinda lango Khomeini Abubakar, na amebaki chini akiashiria kwamba alikwenda hewani. Asema muda bado, tatu ziko pale pale, yaliyomo yamo. Wanaingia watu dabo dabo hapa. Masota anaingia, anapiga acrobat, inakuwa ni goal kick. Aniset Revocatus anataka kuleta maajabu akitokea bench. Alipokea vizuri kwa deep freeze akapinduka. Nduguli amecheza na Christian Ziga. Ziga na mimina cross ndani ya box huku, lakini unakataa Geita Gold. Hassani Ramadhan anawatuliza kati pale, anachagua upande, itafika kwa Ditram, imefika Ditram Adrian Nchimbi, ni yeye Ditram, kinamimina cross ya ovyo kabisa. Pana shaka alikuwa anahofia ujio wa Fredi Sululu. Wapiga ngoma hao ambao bila shaka ni mashabiki wa Biashara United Mara, lakini anaingizwa sasa Kasim Mdoe, kijana kutoka Tanzania Prisons. Fredi Sululu anaipambanisha moja kwa moja ndani ya boksi kule, anaileta chini chini huku na mbamba, lakini imekoseshwa mwendo, ilipozwa hivi, aliachia James Mwashinga. Hapanogi sana jukwaa kuu, kila mmoja anajiuliza tutapata kweli leo.
Collins Opare ameiweka pembeni kule kwa Christian Ziga. Christian Ziga anaipambanisha ndani ya box huku Nasibu Mpapi, lakini inakamatwa na Khomeini Abubakari, anabaki chini. Kasim Salum Mdoe, Papi alilazimisha. Kasim Salum Mdoe alikuwa pale. Christian Ziga amekwenda nje, mabadiliko yanafanyika, anaingia Duchu, anatoka Hassan Ramadhan. Geita Gold amemsajili kutoka Mlandege. Kijana huyu alionekana katika michuano ya Mapinduzi na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Kameta. Haya, ingiza ndani huku Biashara. Adi Msale amesimama na Ambrose Awio, jino kwa jino. Boniface Maganga anaipambanisha ndani ya box huku, anawekwa chini mtu, mwamuzi anasema ni foul. Opare anaitumbukiza ndani huku, lakini inakuwa ni goal kick. Takuipeleka moja kwa moja, watapata kitu. Njia imekuwa ni ngumu. Boniface Maganga amefika, haijawa nyepesi kwa Raymond Masota. Boniface Maganga, Ambrose Awio. Awio anaipambanisha tena ndani ya box, weka ndani kule, lakini inakamatwa na mlinda lango Khomeini Abubakar, na mwamuzi anasema amefanyiwa foul, ametingwa. Huenda mabadiliko haya yakawa na kitu yakakuangamiza au yakakupa faida. Amejazwa mpira ndani ya box huku, atafanyaje? Sululu anaingiza mpira ndani huku, lakini anaikamata Khomeini Abubakari. Ameshaiomba Boniface Maganga. Maganga anaitanguliza juu na dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Karume, ligi kuu ya kandanda Tanzania. Ulikuwa ni wakati wangu wa Lugano mwaka Lobo. Biashara United Mara 0, Geita Gold 0. Jioni njema.